Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha usahihi wa Uislamu katika chaneli yetu ya Mtoro TV inayowaletea usiku na mchana mada mbalimbali ili kuweza kujifunza, watu wapate kufahamu, kujua wapi wanapotea na wapi wanaongoka. Na kama umejikuta wewe umeishapotea kinyume kabisa na sheria na maandiko, basi jipe juhudi ya kutafuta wapi kwenye utaongokea, kwa sababu watu baada ya kufa kuna kuulizwa hiyo siku ya Kiyama, ulikuwa katika dini gani? Kama umekuja kuonekana ulikuwa katika dini ya upotevu, maisha yako unaenda kuangamia. Kwa hiyo tujitahidi tufate chaneli yetu kwa wingi kabisa, watu waifate, na kama kuna lile ambalo haukuweza kusikia, tunakupa fursa ya kuuliza. Tunataka watu wapate faida ya kufahamu na kuelewa. Hatuko hapa kwa ajili ya kudhalilisha dini, hatuko hapa kwa ajili ya kutukana dini, tuko hapa kwa ajili ya kufunua kinachojifichwa kwenye maandiko. Na bado tunahitaji waalimu mbalimbali wa Kikristo wanaodai kama haya tunayoyazungumza ni ya uongo, wana hiari ya kusema waje hapa tufanye munakasha nao na mamada mbalimbali, ima waweze kufanya muhadhara, waendelee mihadhara ukumbini, ili tuweze kufanya mihadhara pamoja kwa faida ya watu wote watakaohudhuria. Tuzungumze mada, ima tuchague mada ambazo tunaweza tukazungumza, tuone kama haya ninayoongelea ni ya kweli au ni ya uongo. Lakini nina uhakika kwamba ninayoyazungumza ni ya kweli kwa sababu ni elimu ya vitabu. Kuna mengine sitaki niongelee hapa, yanangoja munakasha kwa wale watakaojitoa kuweza kuongea ukumbini. Sasa hapa ninakuja sasa na mada. Mada iliyotangulia jana juzi tulizungumza, je, Yesu ni Mungu? Tumekuja kupata kabisa kwamba Yesu siye Mungu. Siye Mungu. Sasa katika mada hii tunayoileta leo, ni nani ameanzisha itikadi ya kumwita Yesu ni Mungu? Tukimaliza hapo, alafu tutakuja na mada nyingine sasa. Nini inayowafanya ndugu zetu wamuone kama Yesu ni Mungu? Maneno gani ya Yesu anayowafanya watu wamuone kama ni Mungu? Kwa ile miujiza aliyokuwa anafanya, wengi wanamuita Yesu ni Mungu. Tutaigusa. Hakuna muujiza aliyofanya Yesu ikawa ni uwezo wa Yesu. Hakuna. Yesu hana uwezo hata mmoja. Mtume Muhammad hana uwezo hata mmoja. Musa hana uwezo hata mmoja. Yote waliokuwa wanafanya kama miujiza, kama ishara, walikuwa wanapata nguvu kutoka kwa Mungu muumbaji aliyewaumba na akawapa nguvu ya kufanya miujiza. Itakuwa ni mada ya kipekee, lakini hapa tunataka kuzungumza nani amekuja kuanzisha itikadi hii ya kuwafanya ndugu zetu wa Kristo wamuone Yesu kama ni Mungu. Si wengineo isipokuwa ni Paulo. Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 6 kuanzia 4 mpaka 5. Yesu anasema katika andiko hilo, tunataka tutafute ni nani ambaye kaanzisha itikadi hii ya kumuita Yesu ni Mungu, na hiyo ndiyo mada yetu. Nani kaanzisha? Na kuomba ndugu yangu kuwa makini kwa kunifuata yale nitakayoongelea. Siongelei kwa fujo, siongelei kwa jazba, naongelea kwa elimu. Ikiwa leo Wakristo wanamuita Yesu ni Mungu, aliyeanzisha maneno hayo ni nani ya kudai Yesu ni Mungu? Mpaka leo Wakristo dunia nzima, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Kuna maandiko wanazozitoa kwenye Biblia zinazothibitisha kabisa Yesu ni Mungu, zipo. Lakini je, maneno hayo ni maneno Mungu anasema? Ni maneno Yesu anasema? Au ni maneno nabii wa Mungu yeyote kasema? Kwanza Yesu alikuwa tayari amekwisha yazungumza hayo kabla hajaenda mbinguni kwenye manabii wenzake wako. Yesu anasema katika 24:4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Tunaruka na 24. Yesu anasema kwa maana wakati huo, tunaanza 23, wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea wa makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Andiko hili lina ufafanuzi wake maalum, lakini sitaki nifafanue kila kakipengele kulingana na muda.
Inatakiwa kufahamu hawa waliotabiriwa kutokewa kwa wingi ni kina nani, na ishara hizi walizokuwa wanafanya ikawa sababu ya kuonesha hawa watu ni waongo ni ishara gani, na huyu wa kwanza kujitokeza mpaka ikaonekana huyu ndio anasema Yesu alimtuma ni nani. Kwa hiyo ina mambo mengi ya kuweza kuyazungumzia, lakini ninachokilenga hapa, Yesu anaonyesha kama baada yake kuna mtu atatokea, kwa sababu kwa 24:4 na 5 anasema angalieni mtu asiwadanganye. Bimaana kabla ya kuja wengi atajitokeza kwanza mmoja, baada ya huyu mmoja ndio watajitokeza wengi. Watajitokeza wengi baada ya huyu mmoja kuanza itikadi yake kinyume na itikadi aliyozungumza Bwana Yesu. Na Yesu anamalizia kusema watapoteza wengi. Mmojawapo ambaye kajitokeza na kuanza kufundisha maneno kinyume na maneno ya Yesu, na wengine wakafuata, ikawa leo sababu ya watu kumuita Yesu ni Mungu kulingana na huyo mtu mmoja ni Paulo. Sikiliza Timoteo, Tito 2:13. Angalia maneno ambayo Paulo anazungumza. Anasema katika Tito 2:13, tukilitizamia tumaini lenye baraka na ufunuo wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hayo ni maneno ya Paulo. Paulo anafundisha kwamba tukitizama kwa uhakika wake, Yesu ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Ikiwa Mkristo leo atamuita Yesu ni Mungu, ametoa hapo kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu na ndiye Mwokozi. Ukisikia Mkristo anasema Yesu ni Mungu, ndiye Mungu mkubwa, ametoa hapa Tito 2:13. Nani kaongea maneno hayo? Paulo. Sio hilo tu, 9:5 Warumi. Paulo huyo huyo bado anathibitisha katika mababu ni hao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, huyo ndiye Mungu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo maandiko yako mengi ambayo Paulo mwenyewe kathibitisha hilo kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo kama leo Wakristo wanamuita Yesu ni Mungu, wametoa maandiko kwa Paulo. Huyo ndio wa kwanza. Wametoa maandiko kwa Paulo yanayodai kwamba Yesu ni Mungu. Lakini swali inakuja, maneno hayo aliyoyasema Paulo kapatia? Kabla hatujaweza kuzungumza, Yesu tukumbuke kule alisema katika Yohana 5:36-37 kwamba mimi siutafuti utukufu kutoka kwa binadamu, bali natafuta utukufu kutoka kwa Mungu wangu. Kwa hiyo ukitaka kumpa Yesu uungu, iwe ni Mungu ndiye kasema. Ukitaka kumpa Yesu binadamu, iwe ni Mungu ndiye kasema. Ukitaka kumpa Yesu cheo chochote utakachokimpa, iwe kwanza ni Mungu ndiye kasema, alafu wewe unakuja kulisisitiza neno hilo. Lakini lisiwi linaanzia kwako ambalo Yesu hajui. Likianzia kwako itakuwa na maana wewe umezusha. Sasa Paulo anasema Yesu ni Mungu, tena Mungu mkuu. Swali inakuja, lini Yesu aliwahi kusema yeye ni Mungu mkuu, ili Paulo naye atakapotokea aguse maneno hayo ya Yesu ya kudai yeye ni Mungu mkuu, ili na yeye aseme Yesu ni Mungu mkuu? Kayatoa wapi? Na hali ya kuwa 28:20 Mathayo, Yesu anasema fundisheni kama nilivyowafundisha. Inamaanisha kile kile mtakachokifundisha kiwe ni kile kile nilichokiongea. Sasa kama watafundisha kitu ambacho Yesu hakuongea, je, kitu hicho kitakuwa na usahihi wake kweli? Sasa tumempata Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu. Lini Yesu aliwahi kusema mimi Yesu ni Mungu mkuu? Lini? Ili mpate kukubali kama maneno, mpate kufundisha kuwa Yesu ni Mungu kwa mujibu wa maneno haya ya Paulo. Lakini kwa taarifa yako, msikilize Bwana Yesu. Yohana 14:28. Yesu anasema nimeenda kwa Baba tena naja kwenu. Kama mngelinipenda mngeliniamini, kwa sababu naenda kwa Baba na Baba yangu ndiye mkuu kuliko mimi. Yesu anasema kwa maneno yake, Mungu wangu aliyenituma ni mkuu kuliko mimi. Paulo amekuja anasema Yesu ni mkuu, ndiye Mungu mkuu na ndiye Mwokozi. Wewe ndugu yangu Mkristo, kamata hayo maneno kwa kinywa cha Yesu. Mungu aliyemtuma Yesu ndiye mkuu kuliko Yesu. Kwa kinywa cha Paulo, Yesu mwenyewe ndiye Mungu mkuu. Tafuta sasa, utamwamini nani? Utamwamini Yesu? Utaamini maneno ya Yesu au utamwamini maneno ya Paulo? Hapo sasa ndio inatakiwa challenge kujua wewe unakwenda wapi. Kama kweli itikadi yako Unataka kuifanya kwa ajili ya kumtafuta Mungu wa kweli, bila kufatafata mambo ya kiimani imani, mambo ya kanisa. Angalia maneno ya Yesu ndio ikuongoze, hapana kanisa wala maneno ya mtu. Na kama kweli unataka kuchagua nani mwenye utafata katika hawa wawili, mimi nitakushauri fuata maneno ya Yesu kuliko ya Paulo. Sikiliza anavyosema Yesu, Mathayo 11:28-29, njooni kwangu nyinyi mnaolemaa na mizigo, nipate kuwapumzisha, mjifunze kwangu. Yaani ukitaka kumtambua Yesu na uende sambamba na maneno yake, ni kujifunza kwake, si kujifunza kwa Paulo. Jifunze kwa Yesu kwa maneno yake yako sahihi. Kama Yesu anasema ye haiko Mungu, Mungu mkuu ni ule aliyemtuma, kwa nini ukubali hii ya Paulo? Sasa tumuulize Paulo maneno yake yeye ya kudai kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu kayatoa wapi? Paulo anasema Wakorinto wa kwanza 14:19. Paulo anasema nataka kusema maneno matano ndani ya makanisa kwa akili yangu, nipate kuwafundisha watu 1000 kwa lugha. Paulo mwenyewe anasema ndani ya makanisa yenye mimi niko nafundisha ni akili yangu. Sasa kama ni akili yake, ungali bado ndugu yangu unafuata maneno ya Paulo ya kumuita Yesu ni Mungu, kitu ambacho anakwambia ni akili yake. Sasa na hiyo akili yake, sikiliza kwenye inakwenda. Wakorinto wa pili 11:17, 18. Nalo sio agizo la Bwana, bali ni katika upumbavu. Inamaanisha anachokiongea kwa akili yake ni upumbavu. Kwa hiyo kama alizungumza akasema Yesu ndiye Mungu mkuu, na hali ya kuwa Yesu amekataa, tayari hii ni upumbavu, kwa kuwa unazungumza kitu ambacho Yesu hakusema na amekipinga, kisha wewe unakiongea. Si unaona kama Paulo atakuwa hapa ameongelea upumbavu? Sasa nataka nikupe kitu ndugu yangu, upate kujua hiki ninachokwambia. Nakwambia kitu kilichokuwa sahihi. Sikwambii kitu kwa sababu ya kusema tu, nakwambia kitu kwa sababu ya kukukumbusha uangalie wapi unakokwenda. Haiwezekani Yesu awe Mungu na hali ya kuwa Yesu mwenyewe amekataa siye Mungu, lakini we bado unakakamia kwamba ni Mungu hali ya kuwa Yesu mwenyewe amekataa. Tunapokuwa tunasoma hiyo, Yesu alisema katika Yohana 8:40, Yesu alisema 44. Kwa kuwa huku Paulo anasema hivi, ninayoyasema ndani ya makanisa ni akili yangu, sio akili ya Yesu. Na 11:17 wa Korinto wa pili anasema sio agizo kutoka kwa Yesu, bali ni katika hali yangu ya upumbavu. Sasa Yesu anasema kwa mtu ambaye anasema yake mwenyewe. Ukisoma Yohana 8:44, Yesu anasema mwenye kuzoea kusema yake mwenyewe ni shetani. Anapoongea anasema uongo kwa sababu anasema kwa akili yake mwenyewe. Kwa hiyo habari za kimungu anazozihubiria mtu kutoka akilini mwake kwa mujibu wa Yesu yanakuwa yanatoka kwa shetani. Lakini Paulo baada ya kugundua amekwisha wapoteza watu wengi na kuambia Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Sikiliza sasa, alikuja kutubu baadaye. Alikuja kutubu kwa sababu gani? Warumi 7:14 mpaka 20. Paulo anasema hivi, nikitaka kufanya mema, kufundisha mema, kufundisha mazuri, kufundisha ya haki, nashindwa kufundisha. Kwa nini nashindwa kufundisha ya haki? Kwa nini nashindwa kufundisha mema? Kwa nini nashindwa kufundisha maneno ya hakika? Ni kwa sababu ya ukubwa na wingi wa dhambi iliyokuwa katika mwili wangu. Kila nikitaka kufanya ya haki, kila nikitaka kufanya mema, nashindwa. Naomba mniokoe jamani, kwa sababu kila ninapotaka kufanya la uwema, kufundisha la uwema, kusema la uwema, nashindwa. Kinachonifanya nishindwe ni kwa sababu ya madhambi yanayoikaa katika akili mwangu. Alafu ukiteremka kwa 20 anawaambia watu wamwombee sana atokewe na hiyo shida. Lakini ukisoma sasa Wakorinto wa kwanza, Timotheo Wakorinto wa kwanza 4:14 mpaka 16, anasema ni yeye ndiye aliyewazaa Wakristo. Kwa hiyo baba wa Wakristo ni Paulo. Inamaanisha kile kile anachokifundisha Paulo ndicho kile kile Wakristo watafundisha. Ikiwa makanisani wanafundisha kwamba Yesu ni Mungu, walipata kwa baba yao, si kwa Yesu.
Yesu hajawahi kufundisha yeye ni Mungu kamwe, hata siku moja hajawahi kufundisha hivyo. Lakini aliyeanza kufundisha hivyo ni Paulo. Na Wakristo kama wanafundisha Yesu ni Mungu walipata hapa kwa Paulo. Na Paulo maskini kasema kweli, anasema mimi ninachokifundisha ni akili yangu mwenyewe, haitoki kwa Mungu wala haitoki kwa Yesu. Kwa hiyo itikadi ya Yesu ni Mungu haitoki kwa Mungu, haitoki kwa Yesu, inatoka kwa Paulo. Na kama inatoka kwa Paulo, 12 wa Korinto wa pili mstari wa 7, Paulo anasema nimepigwa mwiba, nimepigwa mwiba, mjumbe wa shetani. Kama amepigwa mwiba, mjumbe wa shetani. Sikiliza katika Biblia tafsiri ya Uzima Tele inatutafsiria Paulo kupigwa mwiba, mjumbe wa shetani inamaanisha nini? Tunasoma Wakorinto wa pili, tunasema Wakorinto wa pili 12 mstari wa 7. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 7. Kupiga mwiba katika mwili wake inamaanisha nini? Kwanza tunasoma andiko. Andiko inasema hivi: na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Sikiliza ufafanuzi wake katika kifungo cha pili. Mwiba wa Paulo unahusishwa na asili au kazi za kishetani zikiwa zimeruhusiwa, lakini pia zimewekewa mpaka na Mungu. Hapo ndo maneno mwiba wa Paulo unahusishwa na shetani, ikiwa na maana kwamba shetani ndiye aliyempiga mwiba Paulo. Baada ya kumpiga Paulo akatangaza kwamba yeye anakuwa mjumbe wa shetani. Kama Paulo anakuwa mjumbe wa shetani, na kule Yesu alisema mwenye anazungumza lake mwenyewe, basi huyo atakuwa tayari ametumwa na shetani, kwa sababu shetani ndo mwenye kawaida ya kuweza kuzungumza lake mwenyewe. Vile vile tunapokuwa tunasoma katika Mathayo 7:16, tukisoma katika Mathayo 7:16, sikiliza andiko hiyo ndugu yangu upate kujua kwa nini Paulo amesema amepigwa mwiba katika mwili wake, mjumbe wa shetani. Na huku tunajua yeye ndio mfundishaji mkubwa wa madai ya kusema Yesu ni Mungu. Sasa hapa anasema amepigwa mwiba. Sasa sikiliza hapa katika 16 Yesu amesema katika 16 mstari wa 16 kuanzia 7, twende kwa 7, kuanzia kwa 7:16. 7:16 inasema hivi. Naam. Yesu anasema katika 7:16 anasema hivi, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miba au tini katika mibaruti? Hapo ni Yesu anauliza, watu wanaweza wakachuma miba wakachuma matunda katika miba? Ni jambo ambalo haliwezekani. Tunaposema mizabibu tunakuwa tunamgusa Yesu mwenyewe. Yesu anasema kwenye miba huwezi ukaenda kuchuma matunda, kamwe haliwezekani. Kwenye miba huwezi ukachuma matunda, haiwezekani. Na tunapata kwamba huwezi ukachuma matunda ya mizeituni kwenye miba, na tunakuja kupata aliyepigwa miba, aliyewekwa miba ni Paulo. Kama Paulo kachomwa miba, kawekwa mwiba katika mwili wake, Yesu anasema hapo hamwezi mkachumia mizabibu. Na kama hamwezi mkachumia mizabibu hapo kwa Paulo, kwa sababu amewekwa miba katika mwili wake, mizabibu inamaanisha Yesu. Ukisoma Yohana 15 aya kwanza na kuruka 5, Yesu anasema mimi ni mzabibu, mimi ni mzabibu. Na tunapata Yesu amefundisha katika 7:16, hamuwezi mkachuma mizabibu kwenye miba, na tunampata aliyepigwa miba ni Paulo. Kwa hiyo huwezi ukachuma mizabibu kwa Paulo kwa sababu tayari ameisha chomwa miba na shetani. Sasa Yesu anasema hiyo mizabibu ndiyo mimi, ikiwa na maana huwezi ukamtafuta Yesu kupitia mafundisho ya Paulo. Yesu anasema mimi ndiye mizabibu, na mizabibu hamwezi kwenda kuichumia kwenye miba, na tunampata aliyepigwa miba ni Paulo. Kwa hiyo kwa Paulo huwezi ukamtafuta Bwana Yesu, Uwezi ukamjua Yesu wa hakika, utakuja kupotea. Ndio maana Paulo alisema, ninayoyafundisha ya mambo ya Yesu haitoki kwa Yesu, haitoki kwa Mungu, ni yangu katika upumbavu. Sasa wewe ukimtafuta Yesu unaweza kumtafutia kwa Paulo. Ukimtafutia Yesu kwa Paulo unapotea. Utadai Yesu ni Mungu hali ya kuwa Yesu sio Mungu. Kwa hiyo sasa, ili umtafute Yesu, umtafute Yesu kwa maneno yake. Maneno ya Yesu yanaweza kukutambulisha kujua Yesu ni nani. Acha kuhangaika. Yesu ameshasema msinitafute mimi kutoka sifa za watu, kutoka sifa kwa watu. Hapana, mutafute sifa zangu kutoka kwa Mungu, sio kutafuta sifa zangu kutoka kwa watu. Watu watamsemea na uongo. Mutafute sifa zangu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kama Mungu mwenyewe ameishampa Yesu sifa ya utumishi, kwa nini wewe umpe Yesu sifa ya uungu eti kupitia Paulo? Ni kitu ambacho kinakwenda vibaya sana, na ndio maana niko nasema siku na mchana, watu wazinduke, waache kufundisha vitu ambavyo haviko sahihi. Upotevu unakuwa mwingi na watu bado watakufa, wataulizwa katika kile ambacho wanafundisha. Wewe utapoteza watu lini? Unajua utakufa, na ukumbuke baada ya kufa kwako itakuwaje? Utaulizwa, utaulizwa kabisa. Yesu alikuja kumalizia akasema katika Marko 12:29. Sikiliza maneno ya Yesu. Mtu mmoja alikuja akamuuliza Yesu, Yesu, amri gani iliyo kubwa tena ya kwanza katika amri zote? Sikiliza majibu ya Yesu. Yesu aliwatizama akasema, e Israeli, amri ya kwanza kubwa kuliko zote, Bwana Mungu wetu. Na yeye anajiweka Mungu wetu sisi wote, ndiye Mungu mmoja tu wa pekee. Umpende huyo Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Inakuwa na maana kwamba Mungu wa pekee ni mmoja ambaye ndiye Bwana wa Yesu. Kwa hiyo Paulo anapofundisha Yesu ni Mungu, tayari anakuwa anawapoteza watu. Na wale wenye kufuata maneno ya Paulo ya kumdaia Yesu ni Mungu kwa maneno ya Paulo, nao wanapotea. Sasa angalia, Yesu alimalizia kusema 8:40, 54, 55 Yohana, mimi siko mongo, Mungu wangu mimi aliyenituma mimi namjua. Mungu wangu aliyenituma mimi namjua, ikiwa na maana kwamba siwezi nikajitia mimi ni Mungu, bali mimi namjua Mungu wangu aliyenituma, yeye ndio Mungu namjua aliyenituma mimi. Siwezi nikataka niwe mwongo kama nyinyi. Bimaana watu wanapomuita Yesu kuwa ni Mungu wanakuwa ni waongo, hali ya kuwa Yesu mwenyewe Mungu aliyemtuma anamjua. Kwa hiyo hawezi kujisema yeye ni Mungu akawa mwongo kama wale wanaomuita ni Mungu. Yesu haiko Mungu, ndugu zangu. Alianzisha itikadi ya Yesu kuwa Mungu alikuwa ni Paulo, na Paulo mwenyewe anasema yeye ni mpotevu, na ndiyo maana ameomba msamaha kwamba watu wamsaidie, wamuombee kwa kile wanachokuwa wanakifata kwake, kwa kile kema anapotaka kuongea anashindwa kuongea kwa sababu ya wingi wa madhambi yake. Ukisoma Warumi 3:7 inasema kweli ya Mungu imekwisha kudhihirika kwa sababu ya uongo wangu. Mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa mwenye dhambi? Kwa hiyo akiwa Paulo ni mwongo, we bado unamfuata tu, hali ya kuwa anachokiongelea Yesu ni Mungu haitoki kwa Yesu, haitoki kwa Mungu. Na malengo yake kufanya hivyo ni kutaka kuwapoteza watu. Sasa ili utake kugundua kama mafundisho ya Paulo ya kusema Yesu ni Mungu ni upotevu, kwanza sikiliza moja katika njia za kutubia 2:5. Alisema Paulo katika Timotheo wa kwanza katika njia ya kutubia akasema, jamani, nimehakikisha sasa kama Mungu ni mmoja wa pekee. Hapo anajua kama anataka kuondoka. Alisema mimi nahakikisha sasa kama Mungu ni mmoja wa pekee na Yesu mimi nahakikisha kama ni binadamu, ila ni mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Yeye ni mwanadamu Kristo Yesu, akiwa na maana kwamba Yesu si Mungu. Anakanusha hilo kwa sababu anajua kesho kutwa atakufa na ataulizwa kile alichokifundisha watu. Amesema Yesu ni mwanadamu, sio Mungu. Ni mwanadamu kabisa, sio Mungu. Alafu la ajabu sasa, Yesu mwenyewe alikuja kufundisha akasema hivi, akasema kwamba 22:29, mmepotea kwa sababu maandiko hamuyajui. Alijua kuna watu ambao watakuwa wanadai wanapata mafundisho kutoka kwa watu na kumpa Yesu sifa ambazo yeye hakufundisha. Yote hiyo itakuwa ni sababu ya wao maandiko hawayajui. Kama maandiko watakuwa hawayajui, itafika wakati watapotea. Kwa kuwa Yesu alisema maandiko hamuyajui, ina maana mmepotea. Sasa kama Paulo kafundisha hayo ya kusema kwamba yeye Yesu ni Mungu, na huku anasema haitoki kwa Yesu, na huku anasema sasa kwa kutubu anasema ni kutokana na madhambi aliyokuwa nayo ndio inampelekea kushindwa kufundisha kweli. Lakini hapa anakuja kusema Yesu si Mungu. Lakini sikiliza sasa, kwenye Paulo alikuja kutoa siri ya mwisho kabisa wa Korinto wa pili 16:12, na ndio tutakuwa tumemaliza kipindi chetu hiki. 16:12. 16:12 wa Korinto wa kwanza. Paulo amesemaje? Na ndio maneno Paulo amemalizia, alafu tungoje kipindi cha kufuata. Msikilize Paulo. Paulo anasema hivi 16:12 wa Korinto wa kwanza. Samahani, ni Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 12:16 inasema hivi: lakini na iwe hivyo, mimi Paulo sikuwalemea, bali kwa kuwa mwerevu naliwapata kwa hila. Paulo anasema kwa kuwa mwerevu naliwapata kwa hila. Ina maana tumepata katika Wakorinto wa kwanza 4:14, 16. Tumempata Paulo, yeye ndiye aliyeanzisha watu wake wakaitwa Wakristo. Watu wake ni Wakristo. Kwa kuwapata Wakristo, anasema alikuwa mwerevu, ndio maana aliwapata Wakristo. Uwerevu wake alitumia hila. Alitumia hila ikawa sababu ya kupata Wakristo. Sasa kama alipata Wakristo, inakuwa na maana alitumia hila. Hila aliyotumia ikawa sababu ya kuwapata Wakristo. Sasa tunaposoma katika kitabu cha Zaburi 50:19 inatuambia kwamba hila ni upotevu, ni udanganyifu. 50:19. Sikiliza andiko hili ili tuweze kumaliza mada yetu hii ya leo, kipindi chetu cha leo. 50:19 Zaburi inasema hivi: umekiachia kinywa changu kinene mabaya, na ulimi wangu watunga hila. Na ulimi wangu watunga hila. Kwa hiyo hila ni maneno mabaya, ni maneno ya uongo. Kwa hiyo Paulo anaposema Wakristo aliwapata kwa hila, bimaana aliwapata kwa njia ya uongo. Kama leo Paulo anafundisha Yesu ni Mungu, ni uongo. Maadamu amekwisha wapata Wakristo, kawapoteza, amewadanganya. Rudi katika maneno ya Yesu ili kupata uhakika wa Yesu ni Mungu au sio Mungu. Yesu ameishamaliza kusema. Ukisoma katika kitabu cha Marko 12:36 Yesu anasema, 13:36 Yesu anasema habari ya siku ile na saa ile hakuna anayoijua. Habari ya siku hiyo ya mwisho na saa hiyo ya siku ya mwisho hakuna yeyote binadamu anayeijua. Hata malaika wa mbinguni hawaijui, hata mimi mwana, mimi Yesu siijui, ila Baba wa mbinguni ndiye mwenye kuijua. Ndugu yangu unayedai Yesu ni Mungu kwa kinywa cha Paulo, ikiwa Paulo anamuita Yesu ni Mungu, Mungu anaweza akashindwa kujua siku hiyo ya mwisho? Lakini Yesu anasema siku ile malaika hawaijui, hata yeye haijui, ila mwenye kuijua ni Mungu. Sasa hapo unafikiria nini? Yesu unamtia mahala gani? Ambako unatakiwa kumtia Yesu ni mahala pakuwa siye Mungu, bali kuna Mungu aliyemuumba na akamtuma. Huyo ndiye Mungu wa kweli na ndiye aliyemtuma Yesu na ndiye anajua siku ya mwisho ni siku gani. Kama Yesu haijui ni kwa sababu sio Mungu. Acha itikadi ya kumuita Yesu ni Mungu.
Hiyo ni ukafiri mkubwa na ni kufru katika kufru, ni madhambi katika madhambi. Unaweza ukasamehewa kwa vingine, lakini kwa hilo hauwezi pata msamaha. Ili upate msamaha mapema, acha itikadi hiyo, uchukue itikadi iliyokuwa sahihi kwa mujibu wa Bwana Yesu. Yesu sio Mungu, aliyekuwa Mungu ni yule aliyemtuma, lakini alianzisha itikadi ya kumuita Yesu ni Mungu ni Paulo. Na Wakristo leo kama wanadai Yesu ni Mungu wameyapata kwa Paulo. Lakini Paulo ametoka amesema kweli kwamba mimi nimepoteza, mimi nimesema uongo na maneno yangu ni ya uongo, si ya kweli, na kama nimesema hivi nimetumwa na shetani kwa 12:7. Na tunakuja kupata Wakorinto wa pili 12:7 uzima. Biblia tafsiri ya uzima tele inasema ni kutumwa na shetani. Mwiba uliopigwa ni shetani ndiye kampiga, na Yesu anasema hapo hamtanipata mimi. Hamwezi kutafuta mafundisho yangu kwa Paulo, kwa yule aliyepigwa miba, kwa sababu mimi siko kule. Ili upate kumjua Yesu ni kumsikiliza kwa maneno yake, kumsikiliza Mungu mwenyewe akithibitisha sifa za Yesu. Kwa hiyo hiyo ni mada yangu imeishia pale. Baadaye tutakuja na mada nyingine. Kipi mojawapo kinachosababisha wamwite Yesu ni Mungu? Ni kutokana na ishara alizokuwa anazifanya Yesu. Hilo ndilo ambalo tutakuja kuzungumzia inshallah katika siku zijazo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.